Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.
Huwa tunakumbuka mauaji ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na Al-Imamu Al-Husaini huyu, moja ya sababu yake ya msingi ya kukubali yeye afe ni kwa ajili ya watu wahurumiane, ni kwa ajili ya watu wapendane.
Kweli Sheikh Hussein mimi simfahamu.
Mimi kwa binafsi Sheikh Hussein simfahamu.
Au kusema ukweli, Imamu Hussein simfahamu, naomba nifahamishwe.
Kwa kweli hata mimi Sheikh Imam Hussein sijapata kumjua vizuri, nilikuwa napenda tu nipate kumfahamu vizuri.
Huyu Imamu Hussein kwa kweli simtambui.
Al-Imamu Hussein, mjukuu wa pili wa Bwana Mtume, khalifa miongoni mwa makhalifa wale 12 walioachwa na Bwana Mtume wa uongozi wa Uislamu, swahaba mkubwa wa Bwana Mtume, alipokuja kuuamsha umma, kuukomboa umma, kuuletea uhuru, kuleta ubinadamu, kurudisha utu kwa kufanya misimamo dhidi ya mtawala yule ambaye amesimama kuwakandamiza na kuwanyima watu utu na ubinadamu wao. Hapa Imam Hussein akatoa wakati wake, akatoa familia yake, akatoa roho yake, akatoa kila alichonacho ili kufidia uhuru, utu na ubinadamu katika kuihami dini na kuwarudisha watu kwa mstari ule ule walioachwa na Bwana Mtume wa kuitambua dini na kuibakisha mpaka hivi tuko navyo leo. Kwa hiyo uwepo wa dini leo ni kwa sababu ya muhanga wa Imam Hussein, na kama sio yeye, dini hii tunayoiona leo, tunaojitamba nayo, iliyo ndiyo fahari yetu, ndiyo utu wetu, ingelikuwa haipo, bali hata ubinadamu wetu nao ungelitoweka. Huyu ndiyo Imam Hussein kwa kifupi.